Geita. Na ninamshukuru Mungu, hii ni mara yangu ya pili kukanyaga kanisani hapa, lakini pia kipindi kile tumehubiri semina, Bwana alijipatia watu waliokoka, na hata pia kwenye mkutano huu wewe ni shahidi, unayaona Bwana anayotenda mahali hapa. Hatutumii maji, hatutumii mafuta, hatutumii sabuni, tumeachiwa jina lipitalo majina yote ya Yesu Kristo. Tumeambiwa tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapokea uponyaji. Umeona nguvu ya Mungu inayotembea mahali hapa bila kutumia chochote, wana wa Mungu. Tumpigie Yesu wetu makofi. Kuna mtu mmoja alinichekesha, kuna kipindi nilienda kuhubiri kule Kwimba, mchungaji fulani wa makanisa fulani ya dini huko, mtumishi mmoja akaanza kusema sasa, akazuia washirika, msiende kwa huyo mtu, mbona anaomba halafu watu wanadondoka? Kwa nini wadondoka? Sasa wewe ulitakaje? Shetani anaishi kuzimu. Ulitakaje sasa? Mbona wanadondoka? Kila anayemgusa anaanguka, kila anayemgusa. Sasa watu wamefungwa, unataka wasifunguliwe? Au sikutepo ni nguvu nyingine? Nikaambia Bwana, huyu anatetea wachawi, watu hao wasifunguliwe, shughulika naye. Kwani Mungu alikawia? Mungu hakukawia. Amelala usiku, anaringia dini, wachawi wakaenda wakampaka oili kwenye nyayo. Usiku katoka hapo, kakimbilia kule kanisani, anamwamsha mchungaji wangu, naomba niamshie mhubiri. Tena hao hao wengine ndio wanaimba kwaya, na ndio hao hao nimewaona wamenipaka oili. Nikasema baba, siamki, ngoja akakunyoe na nywele, alafu utaokoka sawa sawa. Utampa Yesu maisha yako, ndio utajua wachawi wapo. Yaani ukishaona mtu anapinga haya tunayoyasema, tunavyomtandika shetani, wewe huwezi kuwa mchawi alafu uwapige wachawi, wanakuua. Yaani wewe ni mwanajeshi alafu unatukana jeshi asubuhi na wewe tena uko jeshini. Hivi inawezekana kweli? Nikuulize wewe, inawezekana? Ukiona hivyo kuna mtu ni mchawi, na nilikwambia kwamba wewe uliokoka usikubali mtu kukushawishi kukurudisha nyuma. Wachawi wana tabia kukopeshana nyama, nilikwambia jana. Wanakopeshana nyama, akikosa nyama anaambia jamani, yeye mimi nimeshindwa kufanya kazi, naombeni mnikopeshe. Kwa sababu anapokula nyama za watu anapata nguvu za kuharibu ndoa za watu, biashara za watu, analeta ajali, mambo mabaya, watu wanaharibikiwa, watu walioumba Mungu, anapokunywa ile damu. Kwa hiyo anapokosa anawaomba wenzako, naomba mnisaidie na mimi nile. Wanamwambia huyu unayekula ni dada wa miaka 55 ama ni wa miaka 40, wewe utatulipa nini? Na mimi nitawalipa, mwanangu wa kiume anafanya kazi TANESCO na yeye ana miaka 55. Kwa sababu unapokula mwanaume unalipa mwanaume, unapokula mjamzito unalipa mjamzito, unapokula binti unalipa binti. Baadaye wanamruhusu kula. Tarehe ngapi? Mwezi wa 9 tarehe 2, muueni kwa ajali ya bodaboda, ama muueni tu kwa ajali, ama apigwe magonjwa kutengenezwa kwenye kalenda yetu ya kichawi, au wawe kwa ukimwi wa kutengenezwa. Wanamwambia kula, anakula, ataharibu maisha ya watu, atafanya mabaya mengi. Tarehe zikifika, bahati mbaya yule dada wa miaka 55 kaokoka, kampa Yesu maisha yake. Sasa kule wanapomsachi na TV zao, kamera zao, satellite zao na rada, hawampati. Wanamfuata yule mchawi. Bwana, wewe umetupa nyama feki, mbona yule mtu tunamsachi hatumpati? Anaambia jamani, mimi ndio nyama hiyo hiyo nimewapeni, nendeni mumfuatilie. Wanapiga ramli zao hawakupati, kwa sababu unapookoka maisha yako sio wewe tena, ni Kristo anaishi badala yako, na tunalindwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akikuchungulia hakupati, anachofanya wanamfuata yule mchawi, tunakutafuna nyama, wewe umekuwa tapeli, umekula nyama yetu. Anachofanya anakufuata wewe uliokoka. Hivi wewe unawaamini hawa wachawi wakubwa kabisa? Kwa nini umeachako dini yako? Unawafuatako warokole kule kwa ngai, unaendako kufanya nini? Si urudie tu dini yako. Na wewe unatoka hapo unamsikiliza, baada ya siku mbili tatu tunasikia amefia Bugando wakati anazalishwa. Kumbe tu amelipa yule mchawi rejesho lake. Ukiona mtu anakukataza wokovu, jua akakukopea nyama. Usikubali, songa mbele. Mpigie Yesu wetu makofi. Njoo hapa, huyu bonge mwenzangu huyu hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Namfurahia sana huyu dada. Nilihubiri semina kipindi kile, tukapiga hapa tukashambulia.
Namuona mwenzangu anaruka, anacheza kweli kweli. Kwa Yesu kuna raha mno, alafu umenenepa zaidi kuliko mimi. Mungu akubariki. Kwa Yesu kuna raha. Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu kuna raha. Na nimesikia una shuhuda, baba aliwekwa ndani, tulifuta mashtaka ya kichawi, nasikia ametoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kesi za kichawi, mwingine unasukumiziwa tu, anaringa kukaa hapa mtaani, wapi, pelekwa gerezani. Tumetandika mashtaka ya kichawi, baba yuko uraiani. Nimepata taarifa zako, muda wangu hauniruhusu, naomba nenda kakae, nakupenda mno. Songa mbele na Yesu, asikubali mtu kukurudisha nyuma. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uliokoka usikubali kurudishwa nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya huyo dada, ametoka kwenye dini fulani hivi. Namfurahia sana anapoendelea. Basi wacha tuendelee na ushuhuda. Baada ya hapo, mkurugenzi akafurahishwa sana na historia yangu. Na niliwaambia watu hapa, wacha niseme tu ushuhuda kidogo, halafu nataka tuendelee. Kwenye familia yetu tumezaliwa 15. Baba yetu alikuwa anafanya kazi kiwanda cha mbolea mjini Tanga, lakini alipostaafu tukarudi mjini Morogoro. Sasa kwa bahati mbaya Morogoro, kijiji tulichofikia ilikuwa ni kijiji cha wachawi. Kaka yetu wa kwanza alipata scholarship kuelekea Marekani, akawa amepata kazi huko, ameanza na maisha huko. Dada zetu wengine wakawa Arusha, wengine wakawa Dar es Salaam, wengine wakawa wamebaki Tanga, sisi wadogo na baba tukarudi Morogoro. Sasa kaka alipotangaza kuja, kwa sababu baba alipostaafu yeye hakuwepo, na hata mji tulionunua Morogoro akawa haujui. Kwa hiyo alipotangaza kuja, ilibidi ndugu upande wa baba waitwe, upande wa mama waitwe kumpokea mjukuu wao, kwa sababu baba kwao ni wa kwanza, mama kwao ni wa kwanza, kaka ni mjukuu wa kwanza pande zote mbili. Kwa hiyo ndugu wote waliitwa hapo nyumbani, pakafanyika sherehe, wakachimba shimo, wakatoka hapo wakafanya matambiko. Kaka akawa amekuja na gari, akamwambia baba, mmetusomesha kwa shida, nataka nijenge gorofa hapa. Basi familia tukafurahi, tumeshatoka kiwango fulani cha maisha tunakwenda kiwango kingine. Lakini cha kusikitisha tu, wakatoka hapo tulipokula chakula, wakamchukua kaka wakamtumbukiza ndani ya lile shimo. Walipomweka kwenye shimo wakawa naimba nyimbo za Kilugha, na ndio maana usione huwa napenda sana kuimba na kucheza. Nilikuwa kiongozi wa sifa uchawini, zile kule manga kule nimeimba sana. Na kuna staili moja wamenichekesha hawa, ili ya kukaa chini. Yule kaka si yuko wapi yule chembamba chembamba yule. Mwili mwembamba nao ni mzuri kweli kweli. Rafiki yangu wewe, shukuru Bwana kwa huo mwili. Ile staili yako ya kufanya kichwa hivi, ile ni ya wachawi ile. Sasa nimefurahi leo nimeikuta kwa Bwana Yesu. Yale anayopanga shetani kukuangamiza, Bwana anageuza kuwa uzima wetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa basi wakafanya sherehe, wakamtumbukiza kaka ndani ya shimo mara 6. Ile ya 7 wanamtoa, akasema najisikia vibaya mno, naomba nipelekeni hospitali. Mama akamwambia, labda kwa sababu ya uchovu wa safari na pirika za matambiko. Akasema, mama mtu mzima nikisema najisikia vibaya, la sivyo nikimbizeni hospitali. Basi akamwambia hebu nenda aoge. Akaekiwa maji, tunashangaa masaa 3 atoki bafuni. Akatoka hapo mama akamwambia baba, hebu nenda kamwangalie mwanao labda anafua, mwambie hizo nguo asifue, dada zake kesho atamsaidia, ni masaa mengi huko uani. Wanakwenda uani, babu na baba wanaita Albert kimya. Albert kimya. Walipoamua kuvunja mlango wakamkuta amedondoka chini, damu zikaanza kutoka puani na masikioni. Tunamchukua hivyo hivyo, wala hata alikuwa hajaoga, kitendo cha kukanyaga tu chooni kadondoka huko. Akabebwa hivyo hivyo mzega mzega kupeleka hospitali ya mkoa wa Morogoro. Tunafika, madaktari wanasema mmechelewa, mbona mtu huyu tayari ameshafariki. Gari lake hilo hilo aliloleta kuonyesha familia likatumika kubeba jeneza, vyakula vyake na pesa zake za kuuza ujenzi zikakata nusu, zimetumika kwenye msiba wake. Kaka yetu wa kwanza akafariki hivyo. Na hapo hapo msibani tunaona mama mdogo, baba mmoja, mama mmoja na mama anabonyezana na mabibi wengine wanacheka. Sasa lile wazo la kusema kwamba mama mdogo huyu anaweza katufanyia kitendo hiki, bado hilo wazo tulikuwa sisi hatuna, kwa sababu sisi tumeishi sana mjini Tanga. Baada ya hapo kaka tukazika. Haikupita mwezi, dada yetu Arusha alikuwa hayuko msibani, na yeye amefika nyumbani saa 2 usiku. Sasa hapo nyumbani kuna bustani ya nyanya, mama amelima nyanya. Sasa wakati tunashusha mizigo saa 2 usiku, kumbe nyoka alikuwa ameshatoka bustani. Wakati tunapeleka mizigo ndani, akawa amemgonga yule nyoka anaitwa Moma.
Huku mnamuita kifutu. Na niliwaambia watu moma akikugonga huwa haachi meno. Akawa amemgonga, tunaingia ndani akasema naona damu zichirizika, sijui nimejikwaa, sijui ni kitu gani hata sielewi. Mama alipompiga tochi akamwambia utakuwa umejikwaa, ingekuwa ni nyoka tungeona meno, hebu lala nikupake mafuta taa. Kalala kwenye kochi kapaka mafuta taa, kumbe alivyokuwa anazidi kulala sumu ndio ilikuwa inazidi kwenda. Baada ya dakika 10 tunaona povu linamtoka mdomoni. Tukamkimbiza hospitali ya Mgolole kule kwa masista, wanasema mmechelewa, sumu imepanda, amegongwa na moma huyu tayari ameshafariki. Ndani ya mwezi huo huo amefariki dada. Haikupita muda, kaka yetu mwingine, hatukatai sawa, alikuwa mlevi, lakini kansa ya ini na utumbo haiwezi kumuua mtu kwa wiki moja. Madaktari wanafahamu inachukua miezi 6. Lakini kaka yetu ndani ya wiki na yeye kwa heri. Dada yetu mwingine akaumwa moyo naye tukazika. Wawili wakafa kwa ajali, waliobakia wote wakafa kwa ukimwi. Sasa ilipofika zamu yangu, nilikuwa nasoma pale Morogoro Sekondari. Yaani nilifika mahali familia mnaambiana jiandae zamu yako inakuja. Jiandae zamu yako inakuja. Mnahesabiana, kwani zamu yangu mimi ndio nilozaliwa, wewe ndio unafuata, jiandae wewe. Yaani mnazoea kifo mpaka madereva wa daladala wamepanga jina kituo cha mama anayezika sana. Wanaambiwa mama bonge kuzika sana, wanajua ni mama yetu pale nyumbani. Yaani tulipewa majina mabaya, lakini ashukuriwe Yesu. Tumempa Yesu maisha yetu tuliobakia, tumepewa majina salama. Nataka nikutie moyo hata wewe. Inawezekana umepewa jina mtaani mwako kwamba yule dada tasa asiyezaa, yule kaka ombaomba. Wewe kubali kumpa Yesu maisha yako. Mungu alimwambia Samueli, tazama utakwenda, utakutana na kundi la manabii, utatabiri pamoja nao, nami nitakugeuza kuwa mtu mwingine. Wamekuita tasa, utakapookoka Bwana anakupa jina la mama wa watoto wengi. Wamekuita mgonjwa, Yesu amekuja kutuletea uzima, kisha uzima tuwe nao tele. Mpigie tena Yesu wetu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikatoka hapo, rafiki yangu mmoja anaitwa Angel akaniambia, Josephine, kwenu kuna shida, using'ang'anie dini tu, twende peleke kwa mganga. Kapelekwa kwa mganga anaitwa Makengeta. Sasa nilikuwa nafika mahali naumwa sana na kichwa, na hala ndani najikuta siku nyingine niko nje, umesuka nywele wa chai wanakunyoa kila kona. Nikapelekwa kwa yule mganga anaitwa Makengeta, akapiga ramli zake akasema kwenu kuna mzimu joka ambao unakula uzao, na huu umetegwa kama cheni, mnakufa kwa namba, mnajifanya mmesoma, mna maringo maringo, kwa sababu wazazi wako ni malango kwao, baba yako kwao ni wa kwanza, alikataa kupokea mikoba ya uganga kutoka kwa mama yake. Mama yako kwao ni wa kwanza, kakataa kupokea mikoba ya uchawi kutoka baba yake. Walichoamua hawa wachawi, kuna cheni imetegwa, mnakataa kutumika kwa ulimwengu, katika ulimwengu huu, ni bora mwende mkatumikie kuzimu, mnakufa kwa namba. Ninavyokutazama wewe una nyota kali sana uchawini. Endapo utakubali kupokea hii mikoba, hiki kifo kitakoma. Kinyume na hapo, mwezi wa 8 Jumatano saa 7 mchana utakufa kwa kipanda uso. Unakataa kutumika katika ulimwengu huu, utakwenda kwa nguvu kutumikia kuzimu. Nikamwambia yule mganga, nipe dawa kwanza kuponya kichwa, habari nyingine baadaye, naumwa sana. Akasema nitakuchemshia nyungu. Kweli nikachemshiwa nyungu, nikainamia ndani ya siku 7, sikupata msaada wowote. Mwishowe mtoto wa shangazi yangu akaniambia twende Dar es Salaam, na hapo tuko kwenye dini. Nilikwambia hapa dini ni mwanadamu anatafuta Mungu, bali wokovu ni Mungu pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka hapo tukaenda Dar es Salaam pale Lalaboma, kuna mganga mmoja anaitwa Mwanambogo. Huyu baba akanitia majini 4, alikuwa Makata Checherumba Elijah na Subiani. Yalitokea juu ni watu, chini sikuyaona. Yale majini yakatoa agizo kwamba natakiwa nipeleke kondoo wa sufu ama kuku kinyavu, nipige kafara, nianze kujifunza elimu ya falaki. Elimu ya falaki ni elimu ya uganga. Sasa wakati nayahoji majini kwamba nipatiwe dawa kwanza ya kupona kichwa, yakawa yamepotea. Mganga akasema sina cha kukusaidia kama hutaki kuwatii wale wafalme wangu. Hata mimi mwenyewe sikupenda kuwa mganga. Kwenye ukoo wetu kuna mikoba, nimepimwa nyota, nikaambia mimi ndo nafaa kuibeba. Na nilikosokoswa na ajali na niliambiwa nikikataa nitafia ziwani. Sasa kama na wewe hutaki, una maswali mengi, hutaki kuwa mganga mpaka kwanza upone, naomba hapa kwangu tokeni. Kweli akatufukuza tukaondoka. Mtoto shangazi yangu akasema asibabaishi waganga wengi. Watu Mungu, nimetembea kwa waganga karibia 100. Nimeenda paka Tandale Yemen pale. Kuna mganga mmoja anaitwa Mzee Mbuyu. Baba ameita majini ya Kimasai yanapandisha, natakiwa niwe mganga wa kienyeji. Kinyume na hapo, mwezi wa 8 Jumatano saa 7 mchana nitakufa kichwa hicho cha kipanda uso.
Tarehe zikawa zinazidi kukaribia, hali yangu ilizidi kuwa mbaya, na dada yangu aliye juu yangu tayari akawa ameshafariki, niliyekuwa nafuata ni mimi. Mwishowe tu sasa ikabidi nikubali pale Mwembe Chai, kuna mganga mmoja anaitwa Abduli, mimi nikapeleka huyo kuku kinyavu, zikapigwa dua fulani usiku. Baada ya hapo tukapiga makafara, nikaanza kujifunza elimu fulani inaitwa elimu ya falaki. Elimu ya falaki ni elimu ya uganga, nilikueleza hapa. Na pamoja na uchawi unajifunza jinsi ya kuharibu maisha ya watu, kuharibu ndoa za watu. Nimekwambia mganga ndiye mchawi mwenyewe. Anaitwa mganga anapolirudisha jini, anapolirusha anaitwa mchawi. Watu hawa ni kampuni moja, mtandao mmoja, Vodacom Tanzania, Safaricom Kenya, mtandao mmoja kasoro nchi. Usidanganywe wewe, mpate Yesu. Yesu ni kila kitu kwenye maisha yako. Yesu ni fedha, Yesu ni amani, Yesu ni baraka, Yesu ni ulinzi. Unapookoka tunalindwa na nguvu za Mungu. Unapata mara mia hapa duniani kisha kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka hapo nikaanza kujifunza elimu hiyo ya falaki, elimu ya uganga. Nilipohitimu nikajifunza tabia za majini 99. Na wewe uliye na kitabu ukurasa pale nadhani 45 kuna majini hayo nimeandika, malaika wa kiza hao na tabia zao na jinsi ya kupiga na kushambulia pia. Nimejifunza hizo kwa sababu huwezi kuagua pasipo kufahamu tabia za majini, kwa sababu mtu anaposhtakiwa kwenye madhabahu za kichawi, hawa ni askari magereza wa kishetani. Ashukuriwe Bwana, si tuliookoka. Wako malaika 33, malaika wa nuru, kazi yao ni kutetea maisha yetu. Wanamtuma jini walioni ambaye ni wachuma ulete, Bwana anakutumia malaika wa kukusanya kwenda kukusanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mpigie Yesu wetu makofi. Baada ya hapo nikajifunza tabia hizo za majini, kwa sababu mtu anapohukumiwa labda apigwe kizazi, anatumwa jini Maimuna, nenda kahakikishe huyu mtu hazai. Mtu anapigwa labda analingishiwa baraka, unalingishiwa tenda, unalingishiwa miujiza, halafu mtu anaahidiwa miujiza ambayo haitimii. Unaambiwa siku fulani tutakupa tenda fulani. Pale wanamtuma jini moja anaitwa Luzaga, anaitwa Luzaga Mzafari, nenda kamlingishie baraka huyu. Unalingishiwa ndoa inaanza vizuri we, ikitaka kutiki kule wanapiga reverse. Saa yako ikitimia na dakika wanarudisha nyuma. Umekuwa tu ni Bwana da, yani itakiwa nipate tenda fulani. Da, sio da, okoka, mpe Yesu maisha yako, kwa sababu kuna majini mengine mganga hataki kuyataja kwenye kilinge chake. Akiyataja uganga wake, bata wake, kuku wake, mke wake anakufilia mbali. Lakini majini yote kwa Yesu, yapende asipende, lazima yapige saluti, yatoke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kujifunza hizo tabia za majini, na nilikueleza pia majini hayo kuna hasara kwa mtu ambaye hujaokoka. Yale majini yanafanya kazi ndani ya mtu, mengine nje ya mtu. Ndani ya mtu linaapishwa kwenye madhabahu za kichawi, nenda kageuke kansa ndani mwake, nenda kageuke uvimbe, kageuke nuksi, kageuke balaa, kageuke kukataliwa, kampige roho za kuchelewesha yule asifanikiwe. Kuna jambo inawezekana utakiwa ufanikiwe wewe toka mwaka jana, lakini limekuwa ni story, kumbe limetundikwa tu mahali, limecheleweshwa. Lakini kuna majini mengine ndani ya mtu amemshindwa, wamekushindwa ndani mwako, wanakwenda kufanya kazi nje yako, wanakwenda kazini. Kamateni mabosi wake, si mmeshindwa kukaa ndani mwake, shikilia mabosi wake. Kwa sababu nilikwambia hapa, Mungu anatumia mtu kumbariki mtu. Mungu anatumia mtu kumpeleka mtu kwenye hatima yake. Mungu anatumia mtu kumpeleka mtu kwenye uchumba wake. Mungu anatumia mtu kumpeleka mtu kazini. Sasa badala tarehe hizo kukutana na watu sahihi, wachawi wakishapima kule na TV zao na kamera zao na satellite zao, badala ya kukupa watu, kukupa madili, wa kukupa mipango mizuri ya pesa, tarehe hizo unakutana na watu kukudhulumu na matapeli watupu. Kule wamekugeuzia. Utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Uchawi unazidiana, kafara zinazidiana, uganga unazidiana. Kamanda Yesu hazidiwi na chochote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Umepata vyote. Bwana asifiwe sana. Baada ya kumaliza hapo nikajifunza kalenda ya kichawi. Nikawaambia hapa siku ya Jumatatu naitumia kufukuzisha watu kazi, Jumanne kupiga nyota na kuleta ajali za barabarani, Jumatano ni siku ya kuharibu ndoa, uchumba na ndoa pamoja na mahusiano. Alhamisi ni siku ya magonjwa yote duniani ya kutengenezwa mpaka moyo wa kichawi, Sukari za kichawi, presha za kichawi, ukimwi wa kichawi. Nilikueleza jana ukimwi wanatengenezaje hapa. Moyo wa kichawi wanautengeneza, wanatumia lile buyu. Lile buyu linapigiwa dua makaburini, inasomwa huko kwenye usiku mmoja unaitwa Lailatul Qadr. Ukishapiga huko tayari lile mgonjwa tayari anatajwa jini pale ambaye ni Hamungu, anatajwa jina mtu ambaye anatakiwa kutupiwa moyo ule. Wakisha soma baadaye mtu yule anatupiwa moyo wa kichawi. Unakwenda Bugando unaambiwa moyo wako umetanuka. Nakumbuka pale mjini nikawa nahubiri, akaja mama mmoja. Huyu mama ni lecturer. Akanambia, mtumishi wa Mungu, yani mimi naumwa, nina moyo. Nimeambiwa si matundu yangu yamefanya fanyaje. Lakini nashangaa nimezaa katoto kangu nako kana moyo. Kengine nako tena kana moyo. Sasa hapa kuna shida. Nikamwambia hapa ni roho za uasili na mizimu. Dawa ni kupiga tu na kushambulia hapa. Shida yako umpe Yesu maisha yako. Kweli tulivyoshambulia zile roho za uasili na mizimu, tukapiga uchawi wa joka na uchawi wa banzuri, yule mama ninavyokueleza ni mzima mpaka leo. Hakuna cha moyo, hakuna cha takataka gani. Hata wewe nataka nikutie moyo mtu wa Geita. Mungu ndio maana ameleta mkutano huu. Mungu ameona mateso yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kusoma kitabu cha Mathayo, Bwana Yesu anaambia wanafunzi wake, nendeni mpaka kijiji kile, mtamkuta mwanapunda amefungwa. Mkimkuta mwanapunda na mwanapunda mfungueni. Watu wakiwauliza mwambie Bwana ana haja naye. Mungu ameona shida yako, ameona mateso yako. Yesu ana haja na maisha yako jioni ya leo. Mtaji wako ni kumbeba Yesu kuelekea naye Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwenye Biblia humo humo mwanamke aliteseka miaka mingi, anatokwa damu miaka nenda miaka rudi, madaktari wameshindwa, waganga wameshindwa, wachawi wameshindwa. Alipoisikia sauti ya Yesu akasema, nitakwenda, nitapenya, nitakwenda niguse pindo la Yesu ili nipokee uponyaji. Kweli alipokwenda akagusa pindo la Yesu akapokea uponyaji, alafu akataka anyamaze kimya. Yesu akasema, kuna mtu amenigusa. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wakaanza kumwambia, sasa Yesu, mbona watu hapa ni wengi, kwa nini usiguse? Akasema, aliyenigusa amenigusa tofauti. Dawa yako ili upone na matatizo ulio nayo ni kumgusa Yesu kwa mguso wa tofauti. Huwa nawaambia watu, si kila msalaba unaokoa. Inawezekana sawa, unaitwa unaenda kanisani sawa, panaitwa pana msalaba sawa, panaitwa kanisani sawa, lakini msalaba uliochagua sio wa Yesu. Kalvari palikuwa na misalaba mitatu, wa mwizi, wa mnyang'anyi na wa Yesu Mwokozi. Umekimbilia msalaba na ndio maana sio wa Yesu, ni wa wanyang'anyi, na ndio maana unatoka na mizimu yako, unatoka na magonjwa yako, unatoka na mateso yako. Msalaba wa Yesu na matukio. Unaingia ndani ya chumba la ibada, Yesu angalia, wachawi wameonea ndoa, wameonea biashara, wamenitwanga majini. Yesu anafukuza majini. Umekuja mgonjwa, unaondoka mzima, unaimba pambio. Huo ndio msalaba wa Yesu. Yesu anasema, njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hakuchagua Mchaga njoo, Mchina njoo, Mzungu njoo, Mmasai njoo, njoni kwangu nyote. Hakuna mtume wala nabii aliyewahi kutoa tangazo kama alilotoa Yesu. Yesu tuna uhakika naye. Yesu tuna uhakika naye. Duniani kaishi, kuzimu kashuka, katupokonyea mamlaka. Mwanangu uliyeokoka, usionewe tena na takataka hawa wachawi na haya majini na hawa hii mizimu, na kuachia kimkongoto jina langu na kwenda kukuandalia makao nilipo mimi mwanangu, na wewe uwepo. Na ndio maana tuliokoka tunatamba, tuna mabodyguard, mbele tunalindwa, nyuma tunalindwa, kushoto tunalindwa, kulia tunalindwa. Na ndio maana tuna ujasiri wa kuwaita wachawi, mbwa koko, waganga, takataka na majini yao kwa damu ya mwanakondoo. Pigia Yesu wetu makofi. Niliumia mno kule Dar es Salaam. Na kipindi mama mmoja akauza mwanae milioni 25 Kibaha. Kisa tu mwanae ni albino. Akamuuza kwa mganga kienyeji. Milioni 25 kamuuzia mganga, mtoto wako uliyezaa. Dunia kweli imeisha. Bwana asifiwe sana.
Eti mganga sijui akamwambia ampe, akatoka binti wa watu kimbia kimbia, wakawa wamefanikiwa tu kumkata mkono, lakini katika kimbia kimbia habari zikaenea kila mahali, taarifa zikatoka hapo zikaenea, askari wakazurura kule kwenda kumtafuta. Bahati nzuri yule mama alikamatwa, mganga alikamatwa, mpaka leo ninavyokuambia yuko ndani. Sasa nikamwambia jamani, mnapoweka ndani hao mnakosea, dawa yao ni kuwatandika kwa kiboko cha damu ya mwanakondoo kabisa. Mimi nimeagua jamani, miaka miwili. Mganga ndiye mchawi mwenyewe, wala hana wema wowote. Bwana asifiwe sana. Kimbilia kwa Yesu ili upone. Nilikueleza hata jana, shetani yupo, anazo tawala tano: wafalme, wakuu wa anga, wenye mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya ambayo ni majini. Na nilikueleza kwa nini waliitwa majini. Shetani alipotimuliwa mbinguni hakuondoka peke yake, aliondoka na moja ya tatu ya malaika ambao walimuunga mkono Lucifer kana kwamba kutaka kumpindua Mungu ilikuwa ni sahihi. Mungu alipogundua hila yao akawalani wote, akawatupa kuzimu wasubiria hukumu ya adhabu. Mashetani walioangukia pwani wakafuata mila za kipwani, kwa lugha ya kipwani wakaitwa jini ama majini, viumbe walaniwa wasioonekana. Mashetani walioangukia kwetu bara, wa Usukumani, Geita, Singida, Moshi, Mbeya, Morogoro, kwa lugha ya kibara wakaitwa mizimu. Ni mashetani yale yale. Sasa majini ambayo ni majeshi ya pepo wabaya wako hapa kwa waganga wa kienyeji. Waganga wako hapa. Mizimu iko hapa kwenye tawala ya wakuu wa giza. Na ndio maana mhurumia mtu ambaye hajaokoka. Wewe unakwenda kwa mganga na jogoo 12,000. Kumbe aliyechukua nyota yako ya utajiri katumia uchawi hapa wa mbuzi na kondoo. Kafara amesha kuzidi tayari. Mzimu ni mkubwa, mganga ni mdogo. Mimi nimeagua mwembe chai miaka miwili pale. Mzimu ni mkubwa, uko tawala hii hapa ya wakuu wa giza. Sasa mganga anapopima hapa anaona kumbe huyu anayemtesa huyu ni bosi wangu. Atakachofanya akuache, wewe ni mteja, umekwenda mjinga, acha uliwe pesa. Lete jogoo, lete maziwa mtindi lita 5 na pesa 300,000 lete. Baada utamdai wapi? Unaanzaje kumdai? Alafu anakwambia nenda katoe tambiko kwenu, anarusha dili kule kwa wakubwa, jamani mtu wenu huyo hapo, mimi naogopa hapa kugusagusa. Mabosi wake hawa. Sasa unanga na hawezi kukwambia kwamba bwana wewe umepigwa kwa uchawi wa mizimu. Tena mizimu yenyewe sio ya Kisukuma, mizimu ya Kikaguru. Kikaguru Morogoro ndani ndani huko. Mizimu ya Kiluguru. Na wewe Msukuma, mizimu haisikilizani tabia wala desturi. Nilikueleza hapa tabia za mizimu, nimeeleza hapa. Kuna mambo 7 mizimu inasimamia. Cha kwanza, uasili katika ndoa, uzao, mafanikio. Familia nyingine watu hawaolewi, hawaowi, wamepigwa roho za kucheleweshwa. Familia nyingine watu hawazai, siku zao watoto tu, hata kuzaa maendeleo kwenu hamna, mmepigwa roho za umaskini. Utashangaa mwaka unaisha huo hapo. Umepanga malengo, hakuna lilotimia hata moja. Unaona kawaida, sio kawaida. Tayari kuna mzimu, acha wasomewe kazi hakuna. Acha wapige kazi, wewe unafanya kazi kama tembo. Mapato yako madogo kama mende. Yaani kazi unazojitabisha nazo nyingi. Ukija kutathmini vitu viwili tofauti. Nini? Pigwa roho za kucheleweshwa. Familia nyingine watu wamepigwa laana za mzaliwa wa kwanza kupitia majina ya kurithi. Shida zote, kwa sababu nilikwambia mtu anafungwa kwa mambo matatu. Cha kwanza kisasi, wivu, iwe furaha ya wachawi. Kisasi ni matatizo ya ukoo wenu kule. Hakuna mganga anayeweza kutibu uchawi wa mizimu. Uchawi wa mizimu ni mikubwa kwa sababu unadili na kabila lako kule kwenye telakawiza mayo kule. Mganga hawezi kuingilia hapo. Umekulia huko. Na kuna tabia 29 huko, ikiwemo nyingine mashambulizi kwa njia ya ndoto. Huko mganga hapo hawezi. Sasa utajisumbua, unapeleka jogoo, kumbe aliyekuharibia maisha katoa uchawi wa mizimu hapa. Mganga hawezi kukwambia, hao ni mabosi wake. Utapeleka mbuzi sawa, mwenzako hapa katoa ng'ombe mzima, ametuma wenye mamlaka. Uchawi wa banzuri huo unaitwa. Unatoka hapo sawa, unapeleka mwenzako anaenda kuua ngamia, ngamia milioni 60 70, alafu anatumwa mkuu wa anga ndo anakushughulikia wewe. Kwa hiyo mganga akipima pale anaona ama kumbe huyu ni bosi wangu mkuu ndo anamtesa hapa, sigusi hata robo, nitakufa bure. Akijidai kugusagusa hapo anakufa yeye na bata wake. Kimbilie Yesu mwana wa Mungu ili upone. Kafara ya mwisho ni damu ya mtu. Mwisho kabisa inafika mahali wanaua hata watu 30. Anasema namkomesha hivi nione kama atazaa yule, nione kama atapata kazi. Akipita na vimiwani vyake hivi anatulingishia ye kama nani. Miwani hajui kwamba unaumwa macho, basi tu anajua umevaa. Nilikwambia mchawi hana sababu, hata umefunga kilemba kipya kwake shida. Hata umekwenda kununua raba mpya umesema nimefanya kazi ngoja ninunue, shida.
Anapita na kagari kake, yeye nani? Mnamuona huyo? Mnamuona anaitwa nani huyo? Anaitwa nani? Wakishapata jina, kama hujaokoka mwana wa Mungu lazima wakupige kwenye mashtaka ya kichawi. 5:59 wanachukua mkia wa farasi, udongo wa mwanandani, mkia wa farasi ama mkia wa nyumbu. Nakumbuka kipindi kile mnaenda kuroga, unachukua mkia wa nyumbu ama wa farasi. Ukikosa farasi unachukua mkia wa nyumbu. Naenda nao na maji ya maiti. Nilikwambia maji ya maiti nitaeleza kwa undani zaidi tukiwa hapa ndani Jumapili. Vitu vingine siwezi kusema hapa nje, kufundisha ndani. Sasa yale ukishachukua maji ya maiti, sio maji ya kuoshia maiti, kuna maji fulani hivi wachawi wanayajua, na mafuta watoto wachanga wananyonya humu. Nilikwambia kichupa shilingi 9,000, au la sivyo kama sio mafuta hayo, mafuta mengine 100, nilikwambia ni mafuta yale ya kampuma. Nilikueleza hapa kampuma ni mafuta ambayo yanatokana na mwanamke aliyeuliwa kwa njia za msukule, wanamzalisha na fisi. Fisi unajua, wachawi kipando chao ni fisi, sio fisi huyu mnyama unayemjua wewe. Fisi wanayemtumia ni fisi ambaye ametokana na binadamu. Mwanamke anauliwa kwa njia za msukule, aidha wakati anajifungua ama ni ajali tu. Wakishamuua wanamzalisha na fisi. Sasa mafuta haya yanayotokana na fisi na binadamu, ndio kile fisi yule ndio kipando chao, wanapanda wale wachawi madaraja ya juu, na mafuta yake huyo huyo fisi ndio yanaitwa kampuma, na ndio ile petroli yao. Inapofika tena dakika 59 wanaimba zile nyimbo zao za kichawi ile, ina maua neema, ina maua neema, ina maua neema subiani, na maua kule manga kule, hani aswali yako manga kuna madege. Mara saba huku anacheza saba huku, ndege fuse zinakwenda. Wakisha wanatafuta nyumba za kuingia, wanaingilia kwenye kona ama kwenye mlango, lakini zaidi ni kwenye kona. Wanachukua ule usinga na maji yale ya maiti, usinga ule wa nyumbu, wanapiga hivi. Utashangaa mchanga si mchanga, mvua si mvua, mawe si mawe, kishindo si kishindo. Ukisikia hivyo na kama hujaokoka, jua mtu ambaye hujaokoka wala usitambe mbele ya mchawi, hata ungekuwa tajiri vipi. Usitambe mbele ya mchawi. Anakujua kuanzia utoso wako wa kichwa mpaka nyayo za miguu yako. Anakufahamu vizuri sana. Akitoka hapo wanaingia. Wakishaingia, wakiona au labda wakifika nyumba ambayo wao saa yao imefika, nyinyi bado hamjalala, wanatuma usingizi wa kichawi. Wanawaharakisha, jamani, tukalale. Anatokea tu mtu mmoja. Kwani mnangoja nini mpaka sasa saa 5:30? Filamu nini? Si mkalale. Anatokea mtu anazima TV. Tayari kuna mchawi amefika. Eza ukiona hawashughuliki, unajigeuza sisimizi. Unakwenda kwenye switch, kata umeme. Jamani, umeme umekufa ghafla. Haya, twendeni tukalaleni wote, tukalale. Wakishalala unavizia mume na mke. Kama ni mwanamke unasema unachagua hapa ni mzuri, unatazama huyu mwanamke anaringaringa, huyu huyu huyu, unamkanyaga kwenye dole gumba na yale maji ya maiti, unambeba unakwenda naye. Kwa sababu wachawi wanakuwa na magunia yao ya mikaa, mavitu yao ya kwenda kupeleka kwenye madhabahu zao. Wakishabeba hao watu wanachukua, haya, piga kiuno. Na shangaa mtu, jamani, mwanzo mimi naumwa mgongo, nimekunywa dawa Bugando. Piga limwiba wa samaki, wamemweka ama fimbo za mkwambe kwambe, wanazipanga hapa fimbo 7. Wiki iliyopita tulikuwa na vizuri, unatembea hivi. Wachawi washakutembelea, unatembea kama roboti hivi, nini? Kiuno kinauma. Utapataje kupona wewe usipojali wokovu mkuu namna hii? Kiboko ya wachawi ni kukaa ndani ya Yesu Kristo. Wanapojaribu kukufata, wawakutana na wanakutana na moto, na jeshi la mbinguni liko pale. Wanakutana na moto, wanaamua kukimbia. Kingine, wanapokwenda hivi kuwanga, nyumba za walokole zinatambulika kwa ajili ya joto linalokuja na harufu nzuri. Mnakwenda na kipando, labda ni mbuzi, mgomba, labda fisi, chochote kile, ama ungo. Ungo ni kama vile upande daladala, yani ungo ni kipando cha mwisho. Kwa hiyo kuna vile vipando binafsi kama vile mbuzi, fagio, mgomba, fisi, mkono wa fisi, yani kama vile upande binafsi vile. Toka hapo mnakwenda. Ukishaanza kusikia kuna joto joto linakuja, sasa hamjui mnakoelekea, na ajali kubwa ni ya maombi ya walokole. Kwa hiyo mnachofanya sasa, mnaenda, mnakwenda, nasema huku bwana hatuna imani nako, sio tukadondoka bure kama alivyodondoka ule mchawi wa Ilula. Eti kakasirika mchawi mwenzie, mchungaji kamwombea kaokoka, akajifanya ikajivika nguvu kutoka Morogoro kaelekea Ilula. Kufika kule kadondoka kwenye nyumba ya mchungaji. Nadhani mlao wenye simu zile na nini mmeipata hiyo habari. Mnafanya mchezo na Yesu, haturogeki kamwe. Bwana asifiwe sana. Tumeokoka, tunalindwa na nguvu za mbinguni. Hatutishwi na wachawi wala wa manyota.
Tunaye nyota wa asubuhi, Yesu Kristo Mnazareti, aliyeshinda kifo na mauti, akafika msalabani, akasema imekwisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wachawi mpo? Wachawi mpo? Hata kama mpo hamwezi kusema, lakini mpo. Kwa jina la Yesu. Na ni kweli wapo, wako wawili. Jana nilisearch sikuona hata mmoja, lakini leo wapo. Nilikwambia chapa za kichawi nazijua, huwezi kuja hapa. Yaani hawawachagi kukaa kimya, lazima waje wajaribu. Wewe hata kama umekaa mbali, leo radi nitakutumia tu ikutwange kisawasawa. Nilikwambia Bwana, hakuna mwanadamu mwenye kujifanya Mungu kwenye maisha ya mwenzake. Msemaji wa mwisho kwenye maisha ya wanadamu wote ni Mungu wa Israeli. Utashangaa unapigika na kazi migodini, we sijui wapi sijui wapi. Jitu jingine limekaa tu, yani kwa roho tu za kwa nini kukomesha maisha ya watoto wa wenzako. Mungu ameleta mkutano huu, na we mtu wa Geita, acha kiburi cha uzima, ingia ndani ya Yesu, maisha yako yawe salama. Uganga unazidiana, uchawi unazidiana, Yesu wetu hazidiwi na chochote. Bwana apewe sifa sana. Yesu hazidiwi na chochote. Pigie tena Yesu wetu makofi. Nikatoka hapo nikaagua mwaka wa kwanza, mwaka wa pili pale Mwembe Chai, na kipindi hicho nilikuwa dini nyingine. Katoka hapo baadaye nikapokea mikoba upande wa baba yangu. Baadaye nikaingia tena madaraja yale ya kichawi. Madaraja yako 8, nilishia la 3 kuingia la 4. Tulipojaribu kuroga nyumba ya mlokole saa 8:20, mimi nilipigwa na mwanga kama radi. Sauti kaniita mara tatu, mimi sikuhubiriwa. Sauti mara tatu kwa ndani ya ule mwanga, Josephine, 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 mimi ni Yesu Mungu wako wa kweli, enenda ukanitumikie, nitakufanya kuwa chombo changu na nitaiponya familia yenu. Nakuja kuinuka pale, sikuona chambuzi wala mama mdogo wala wachawi wenzangu. Nikainuka nikamfuata mama mdogo, nikamwambia mama mdogo, yule adui yetu nimekutana naye leo. Akasema umeshakuwa msaliti, kwa sababu kule jina la Yesu huwa halitajwi, wanasema ni jina haramu. Sio jina haramu, ni jina lipitalo majina yote. Linapotajwa falme za giza lazima zipige saluti. Lazima zidondoke. Bwana asifiwe sana. Na nitakueleza kuna watu fulani pia wameshindwa kutaja jina la Yesu, sababu nitakwambia ukiingia ndani nitakueleza Jumapili. Nitaeleza vitu vingi mno. Hapa vingine naficha ficha tu. Jumapili nitakueleza, na ukishajua hizo siri ukakaa vizuri, uliokoka, tutakufundisha maombi ya vita, kuipiga ile formula ama data ama ile kanuni wanayetumia wachawi dunia nzima kuharibu maisha ya watu kwenye maombi ya vita. Ukiipiga hiyo, maisha yako lazima yale salama. Ukicheki ndoa iko salama, ukicheki biashara iko salama, unacheki watoto iko salama. Yaani unafika mahali wanakuona mwembamba nje, lakini ndani ni bouncer wa kiroho. Yaani mpaka unatamani vita. Mbona hamgusi ndoa? Mbona hamgusi ndoa? Mbona hamgusi biashara? Mbona hamgusi hiki? Yaani mpaka unatamani vita. Wokovu ni raha sana rafiki yangu, sana, yaani sana. Bwana apewe sifa sana. Yaani hiyo ndio kiboko ya wachawi. Hata mtu akaroge chini ya bahari, chini ya mwezi, chini ya jua, chini ya nyota, makaburini, akaweke makafara ya damu, damu zilia asubuhi na jioni. Asiolewe, asiolewe. Afe kwa ajali, afe kwa ajali. Afe sijui ni nini. Nakwambia unapookoka iko damu ya Yesu Kristo iliyonyamazisha damu zote. Hata wangetoa kafara gani, haturogeki kamwe. Wachawi wataroga miaka 5000. Unapokubali kuokoka, jina la Yesu likitajwa siku moja linavunja kila kitu. Yesu hakopeshi, hana kesho wala hana baadaye. Pigie Yesu wetu makofi. Baada ya hapo nilimwambia mama mdogo, akasema umekuwa msaliti, naenda kukushtaki kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ni babu yangu wa mila, babu wa ukoo, lakini pia ni mwenyekiti wa kanisa huko, kanisa fulani hivi. Mwenyekiti wao kubwa kubwa yupo huko, na ni mwenyekiti uchawini pia. Mama yangu mdogo ni kiongozi wa mama, lakini pia huyo huyo huko huko kanisani kwao huko.
Msalau kubwa kubwa huko, sijui ni wapi. Mimi nimesema kubwa kubwa. Huko huko. Yeye ndio kiongozi pia huyo mama. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mwimbaji mashuhuri. Mashuhuri. Alafu kila sekta tabia za wachawi kwenye dini huwa ndo wanakaa mbele mbele. Kwenye kwaya utawaona wamo. Tuliookoka tukubali kusali na wachawi bwana. Kuna mawili. Unakuja kwa Yesu, lete uchawi, utakuwa rafiki yetu, Mungu anakutengeneza, unakuwa mhubiri kama Josephine. Nimechoma matunguli, Bwana kanigeuza kuwa mhubiri. Lakini uje kutubipubipu hapa. Hapa. Maana tabia ya wachawi anaweza akaja, anajifanya roho zake anaacha nje, alafu anaingia ndani. Kanisa lina maombi katika jina la Yesu. Piga uchawi wa majoka, piga uchawi wa majini, piga kwa moto. Tunaweka damu ya Yesu. Tunaweka damu ya Yesu kwenye viti kila mahali. Akiingia utashangaa, unashangaa alianzaga vizuri, baadaye haonekani. Mnamfuata bibi fulani, mbona haonekani kwenye kwaya? Sina shida, nimepata habari zenu wachawi wakubwa nyie. Wachawi wakikushindwa wanakuita we mchawi, wala usijali. Madam, maisha yako salama, biashara yako salama, ndoa yako. Mimi washaniita mchawi mara kibao, wala huwa sijali. Sijali. Hata wewe watakuchafua, usikubali. Wewe furahi tu. Ukiona hivyo wamekushindwa kwenye ulimwengu wa roho, wamekuona wewe ni bouncer, mwili kubwa, pamoja na kwamba unatembea huko king'ondela, lakini kumbe wewe ni omaga wa kiroho. Wala usikate tamaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikamwambia mama mdogo, usimwambie babu, achana naye. Mimi nitaendelea tu na uchawi. Na nilipoingia uchawini, niliona CV yake Disemba. Nilikwambia hapa, inapofika tarehe 15 Disemba, wanakwenda wachawi wa kitabu kwenda kushtaki mambo waliofeli. Jamani, naogopa mimi kuliwa nyama Disemba tarehe 31. Kwa hiyo naomba tarehe 15 mwezi wa 11 anaenda kupeleka mashtaka. Na ambao uliyemshindwa anaitwa nani? Kabula Masanja. Kabila gani huyu? Msukuma. Jina linaachwa pale. Yeye anapewa adhabu. Inapofika tena tarehe 15 Disemba wanakwenda wachawi wa mizimu Tanzania nzima kupokea mashtaka wake na bwana mdogo. Jamani, kuna mtu kashtakiwa hapa anaitwa Kabula Masanja. Wachawi wa mizimu akisukuma mko wapi? Sisi hapa. Mshughulikieni huko kwa kiwango kingine cha uchawi. Na ndio maana mtu anakuambia ni mimi bora hata mwezi uliopita biashara yangu ilikuwa inaenda. Yaani mwezenu mwezi huu, yani kwangu mimi ni wanuksi na balaa. Kule wameongeza kiwango. Disemba 30 kuna sherehe ya wachawi wa mizimu Tanzania nzima. Wale kule kwenye ukoo wenu na kabila lako kule wanafanya sherehe kuweka agano la kifo kwa mwaka ujao, agano jingine. Kuna sherehe yao, wataimba nyimbo zao za Kilugha. Kila wachawi wana kikundi chao na kabila lao, wanaweka sufuria la damu hapo kwa agano la kifo. Anaandika mashtaka yake kwenye karatasi. Mimi watoto mama mkubwa hao wanaringa mno. Mikate na blue band wanampelekea mama yao, mimi shangazi mama mkubwa mama mdogo hawanijali. Naandika hapa wafukuzwe kazi wote. Kile wanachokifanya kife. Ananuizia, baadaye ile mashtaka anatumbukiza ndani ya sufuria. Nilisema hapa kwa agano la kifo, kile unachokifanya kufilia mbali. Na hivyo hujaokoka wako kuna hasara. Anzisha biashara ya kuku, kufa. Boda boda imeibiwa. Sijui kazini fukuzwa. Mgodini umetapeliwa. Nenda mitego ya dagaa, mtumbu umeibiwa. Umetapeliwa. Nini? Kuna agano la kifo. Unaanzisha jambo vizuri, kitaka kutiki wana reverse. Tarehe 31 sherehe ya wachawi dunia nzima. Huku tunasherehekea mwaka mpya, mwaka mpya, na wao kule wana mwaka mpya, mwaka mpya. Wewe mwenye kitabu angalia habari za kalenda ziko hapo, naweza kwenye ukurasa wa 10 na kitu nimeandika hapo siku zote zile mpaka hiyo siku ya Jumapili wanafanya mambo karibia 12. Sasa hiyo siku wanasema huku mwaka mpya na kule mwaka mpya, tulitaka afe mwaka jana, tunashangaa yuko mpaka leo, yeye kama nani anaishi. Wakitoka hapo wanakwenda na watu changa kwenye mabegi, wanakwenda na pesa kwa ajili ya mkataba ubaya udumu muda gani, na kuna sadaka Disemba, sadaka ya kujimaliza. Wakishapeleka sadaka ya kujimaliza, yani anasema niko tayari nitauza mali zote za nyumba yangu, lakini hakikisha huyu anafukuzwa kazi na hakikisha anakufa kwa ajali. Wakisha kwenda hapo, na ndio maana utashangaa Disemba, sio Disemba. Sisi tumepita kwenye uchawi tunajua miezi ndio hii, wa 8, wa 9, wa 10, 11 ndio mwisho wa kufanya kazi. Hilo Disemba ni mwezi wa kupeleka ripoti. Unakwenda na ripoti yako, unakwenda na watoto wachanga hao, na ndio maana utashangaa ajali ni nyingi mno. Kwa kipindi kile pia natumikia uchawi, mnakwenda kaburini, nafika mahali mkishafukua zile nyama mnakata kichwa kinaachwa pembeni, mwili unatiwa kwenye ungo. Unakwenda kule kuna mashine ya kichawi inawekwa hapo. Eza mnaweza mkakatakata wenyewe, lakini mkiona kama nyama nyingi zinasagwa, baadaye zinatolewa kwenye sufuria humo, Kuna mtu anakuwa anazikaanga, mnagawana, we chukua 5, we chukua 2, we chukua hizi. Damu zile zinanywewa kama tunavyokunywa soda huko ya Coca-Cola, wenzako kule nao ndio wanakunywa. Disemba hiyo inayokuja hapa, miezi uliyobakisha sasa hivi ni miezi ya hatari mno, mwana wa Mungu. Maisha bila Yesu hutaweza. Wachawi wanazidiana, makafara yanazidiana. Mchawi ni mkubwa, mganga ni mdogo. Kiboko ya mchawi na mganga ni kumpa Yesu maisha yako ili upone. Wakisha kula wanaanza sasa kutoa mashtaka. Mkuu, mimi fulani bini fulani mwaka huu nimeua ndoa 18,000. Watu wamepigwa talaka, wameachwa wako nyumbani. Wadada 38,000 nimeharibia maisha, mimba 17,000 nimeua. Vijana fulani hivi nimewacheleweshea maisha mpaka leo wako vijiweni. Mwingine utakuta nimeiba nyota zao nimepeleka sayari ya 7 mpaka sasa ziko kule sayari ya 7 hawajafanikiwa. Yaani kama mchawi yuko kakuibia nyota ya utajiri, ya ndoa, sijui ya afya njema na ulinzi na nyota ya kumiliki, zikapelekwa sayari ya 7, aliyekuroga kafa. Huo ni uchawi wa kiwango cha juu sana. Au utakuta mwingine unabadilishiwa kwenye utajiri, pigwa umaskini. Au nyota zinachukuliwa tu, huyu ataringa mno, wanakwenda kupeleka sayari ya 7. Hakuna mganga anayeweza kugusa vitu vilivyokuwa sayari ya 7. Huo ni uchawi wa kiwango cha daraja la mwisho la 8. Hao ni miungu yake kwa kifupi. Hawezi kugusagusa hapo. Lakini chukuliwe Bwana unapookoka, yuko kamanda Yesu. Wamekuibia mara moja, Bwana atakurejeshea double double kwa jina la Yesu Kristo. Niishie hapa, si ndio eh? Hapana. Baba tuishie.
Dakika 15.
Wangapi wanasema tuendelee? Ama ni wote?
Dakika 15 tuingie kwenye maombezi.
Siku moja nilihoji swali uchawini. Hivi kwa nini tusingepewa dawa ya kuishi milele tusife? Wakasema dawa hamna, isipokuwa kuna kitu kinaitwa ngalamo. Ngalamo ni irizi fulani huwa wanaitoa kwenye maini ya simba. Simba akisha kufa ama wanamuua, wanamtoa kadude fulani hivi kadogo kako hivi. Wale wachie madaraja ya juu anameza, anajifanya anaishi kutesa maisha ya watu. Anaweza kukutishia maisha, nitakuua wewe, na kweli kama hujaokoka unauliwa. Yaani mtemi mtemi fulani hivi, na anajifanya kwamba ataishi miaka mingi, anakula hiyo ngalamo. Balaa lake ni kwenye kufa. Utashangaa anaweza katokea akaumwa. Likaumwa we mpaka mnaomba jamaa huyu usiaende sasa, tushachoka jamani. Yaani tumechoka. Lina miaka 100 karibia na kitu bado lipo. Baadaye mnakuja kushukia limezima ti kafa. Mnaambiana wananzengo, leteni jamani sufuria, leteni udaga, mwenye udaga lete na dagaa, mzee fulani kafa au bibi fulani kafa. Vitu vile vinaletwa, mnawasha moto. Watu wanategemea hapa leo pilau, ng'ombe kashaangushwa, watu wanafurahi hata kwa kufa kwake, maana kaua watu wengi. Mnasema afadhali kaenda, bora tule. Mnashangaa dakika 10 naomba jamani, aliyeleta udaga wake chukua, kafufuka. Karudiko. Karudi. Karudiko. Karudi. Yaani ile anaweza kuwasumbueni hata wiki mpaka wachawi wenzake waje wamnyonge hivi kwenye shingo mara mbili, ndio anatapika kale kadude, linakufa moja kwa moja. Na ukiona hivyo kamaliza watu wengi, watu namna hiyo, hata ile neema ya wokovu ukimpelekea basi za wokovu anaweza kufukuza na panga. Yaani ile neema itakuwa tayari ilishafungwa. Utashangaa huyo mtu akienda ni moja kwa moja jehanamu ya moto. Nataka tu nikwambie hata wachawi wanafahamu kwamba jehanamu ya moto ipo. Niliwaambiaga watu kuna kipindi nilikwenda kuhubiri Moshi. Ngoja nimalizie hapa. Nilipohubiri mkutano Moshi, rafiki zangu wengine wakapita nyumba kwa nyumba, wakaenda kuvamia familia fulani. Hiyo familia wale wakaka ni maprofesa, wako watatu maprofesa. Alafu mmoja hajasoma, mdogo wao kaishia la 7. Anafanya fanya ujenzi na nini na nini huko. Sasa walipo wale wa maprofesa wakajibu mbovu wale wainjilisti. Akatoka hapo, wenzangu wale wakaondoka, akaokoka mdogo wao yule fundi mjenzi. Kwa hiyo wakaambia njoo kanisani, wakampeleka kanisani, akawa msaada mkubwa sana wa mchungaji. Shughuli za kanisani yupo, kila kitu kanisani anafanya, mikesha yupo, fungu la 10 akawa anatoa. Siku moja mchungaji akamuita, akamwambia mwanangu, naomba sasa utafute mke uoe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utafute mke uoe.
Naona fungu lako la 10 liko vizuri sana. Na ndio maana nakwambia wewe mtu ukitaka kushinda, hebu jitahidi mpe Mungu sala zako na sadaka zako. Wachawi wana sadaka ya kujimaliza ile Disemba. Na wale sasa wanapokuja kukushughulikia wewe wanaipima madhabahu yako ina nguvu gani ama ina sadaka gani. Wakikuta tupu ndo maana pigwa uchumi. Yaani wewe umemtolea Mungu sana sana shilingi 2000. Yaani umejitahidi sana sana 1000. Wakati hiyo hata kafara ya kuku shilingi ngapi? Wewe makasi kuku shilingi ngapi? Kuku 20,000 mpaka 15,000. Yaani ule uchawi wa chini tu ile kafara ya jogoo 20,000. Alafu unataka ufunguliwe kizazi, unampa Mungu 2000, 1000. Huwezi kufanikiwa. Ambatanisha sala zako na sadaka zako. Bwana, wamepeleka sadaka uchawini na mimi napeleka kwenye madhabahu ya Jehova aliyeumba vyote. Tuone nani mshindi. Kwa hiyo miungu ya mtu yule, ile miungu ya mtu yule inatazama zile sadaka pale, inakwenda kumfanyia kazi. Na wewe Jehova ananyanyuka, anaangalia kama alivyomwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika. Huyu kijana akawa mtii sana wa fungu la 10 kanisani. Mchungaji akamwita, sasa uoe. Bahati nzuri sasa hapo hapo kanisani kulikuwa kuna dada mmoja na yeye mtumishi wa Mungu. Akamfuata mchungaji akamwambia, baba, umri wangu sasa na mimi nataka mume. Nimemtumikia Mungu sana kwa muda mrefu, lakini nataka mwanaume anayefanya kazi benki. Sitaki wa kawaida. Akamwambia, mwanangu, kwa sababu umemtumikia Mungu, Mungu anaweza yote. Pokea mtu wa benki utampata tu, kwa jina la Yesu inawezekana. Akatoka hapo yule kijana sasa anaitwa Onesimo. Alipoona mwinjilisti naye anatafuta mume na yeye hana mke, akamfuata mwinjilisti. Dada, unaonaje tukawa mume na mke sasa, kwa sababu mwenzangu umeenda, baba mimi amenibariki na wewe umekwenda kupeleka shitaka lako la kutaka mke, unaonaje tukaoana? Dada yule wacha angushe kilio. Jamani, mkosi gani wewe? Mungu nakuomba mtu wa benki, unakwenda kulipa huyu kijana mjenzi wa nini? Nakwambia toka hapa na usirudie, usirudi tena wewe. Kaka wa watu akafukuzwa, akasema basi dada yaishe. Haikuishia hapo. Dada akaenda kushtaki tena, mchungaji wewe ndio umemtuma yule anifuate. Sitaki kabisa, mimi nataka wa benki nisimuone yule. Akaambia hakuna shida mwanangu, na yeye atapata. Akaitwa, wewe Onesimo, imekuwaje? Mwenzako anangoja wa benki. Sasa wewe imekuwaje unamfuata? Utulie bwana wewe. Umuombe Bwana akupe wa kwako. Kesi ikaishia hapo. Jumapili mchungaji akaita watu mbele ambao hawana kazi, wakapita mbele na Onesimo naye akapita. Akamwambia, mwanangu wewe si unajenga, unataka nini tena? Akasema, baba nataka niamini nipate kazi benki, sijasoma lakini nataka kazi benki. Akamwambia, ama kazi benki tena, sawa, ngoja nikuombee. Kweli akaombewa kaka wa watu. Ijumaa iliyopita iliyokuwa inakuja kwa wiki ijayo, mchungaji akaenda zake benki pamoja na mweka hazina wa kanisa. Walipofika, nilikueleza siku ya Ijumaa majini huwa yanakuja huku kuabudu kwenye majumba fulani hivi ya ibada siku hiyo ya Ijumaa, nilikueleza kwenye kalenda yao ile. Sasa kuta baba mmoja anachota pesa anaingiza kwenye mfuko yake. Na mchungaji, unajua baba zetu hawa wana maono. Aka, wewe mchezo gani unaufanya hapo? Hizo pesa unapeleka wapi? Mimi nimetumwa. Unazipeleka wapi hizo hela? Acha nisiseme sana hapo, kuna mahali alizipeleka, nitakwambia ndani. Basi akamwambia, unajibu nini wewe? Akampiga mkono, kadondoka chini, kaanza kutokea mwanamke wa Kiarabu anatembea kama nyoka, joka linakwenda. Watu wakajazana, ponda mawe huyu tumpige. Aliposikia kupigwa akarudi mwenyewe na hali yake. Wakasema bado apigwe. Akasema hapana jamani, mimi niko tayari kuokoka, niko tayari kumpa Yesu maisha yangu, jamani msiniue, mimi nilitumwa tu. Mchungaji akasema mtu anapotubu jamani lazima asamehewe. Akaokoka, akawa mtu mwema. Baadaye mkurugenzi akaja akasema, mchungaji, hapa kila siku tuna shoti ya 1,500,000, hatujui chanzo chake. Tumefukuza vijana wa watu wengi maskini ya Mungu hapa. Tumefukuza mabinti wa watu wengi kwa kujua kwamba wanaiba hela, kumbe mwizi ni huyu. Sasa mchungaji, tunaponaje na hii hali? Mchungaji akawaambia kuanzia mkurugenzi, meneja, keshia, wafagiaji, messenger, wahasibu wote muokoke, mumpe Yesu maisha yenu. Hiyo ndio dawa ya chuma ulete. Wote wakaongozwa sala ya toba, wakampa Yesu maisha.
Mkurugenzi akasema sawa mchungaji, pamoja na kwamba tumeokoka sawa, lakini bado kuomba sisi hatujui. Je, mchungaji, kanisani kwako huna kijana ambaye wewe unamwamini tumwajiri hapa, kazi yake tu aseme katika jina la Yesu Kristo, toka majini, toka chuma ulete, toka uchawi, toka, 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 toka. Hauna kijana huyo? Mchungaji akasema hakika njia za Mungu hazichunguziki. Unaweza ukatafuta CV za kibinadamu na kazi ukakosa, ukawa profesa na kazi ukakosa, lakini utakapokubali kuokoka, hata kama hujasoma dawa, ukatafuta CV za mbinguni, Bwana anakuketisha na wakuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuketisha na wakuu. Unavyoniona hapa na gauni langu la kitenge hilo hilo, nalala kwa waheshimiwa, nalala kwa majenerali, nalala kwa wabunge. Nakumbuka kuna kipindi kile marehemu Selina Kombani pamoja na yule mama Jenista Mhagama wakatuma gari lao lina bendera ya taifa likanifuata Ubungo. Wanatoka natoka mhubiri, walijua nili mama lililoshiba lina matenge sijui ya wapi, wanakuta mdada tu natoka. Nikamwambia mhubiri mwenyewe ndo mimi hapa, nimembeba kamanda Yesu, habari zangu mlizopata ndio mimi hapa. Nafunguliwa mlango nakaa mbele. Tunafika Mbezi Beach kwa yule mama, ana wafanyakazi kama 6, anapikiwa. Akasema sijaenda bungeni, nimekusubiria kamanda wa Yesu, sitaondoka na kungoja, nimekuja hapa nikuhudumie. Hebu chukua menu hiyo hapo, angalia unataka chakula gani kwa wiki hii. Nikaangalia ugali sijui dagaa Jumatatu, ugali maharage sijui samaki Jumanne, sijui kuku wa kukaa sijui nini samaki. Nikasema kwenye uganga nimekula madagaa, nasema hivi ukiinuliwa inuka, kuku wa kukaangwa hapo, kamanda wa Yesu nakula. Kwa Yesu raha Bwana wewe, sikudanganye mtu. Akasema basi sawa, na mnaendelea kupika, hebu angaliaga TV. Akaniwekea makwaya kwaya, nikuwekee maji uoge. Akaenda bafuni akaweka namba 1 na 2 hapa za nani hii ya moto, hapa ya vuguvugu, hapa si nini na nini. Nikasema hapa nikijifanya najua sasa nitaungua, bora nijifanye. Nikamwambia naomba nisetie mama, najua ila ngoja naomba nisetie tu hapa, ngoja niangalie kwaya, kumbe sijui. Yesu tukatoka hapo, akasema sasa nenda unikuja nikuwekee makaseti. Nikaingia bafuni, akaliweka ile sauna, nikaingia mle ndani, mwili wote uko ndani ya lile beseni, kichwa kipo juu. Nikakumbuka kati tunaenda kuanga kwenye ungo, vichwa viko juu, mwili uko ndani. Mbele shetani kutuangamiza, Bwana anageuza kuwa uzima wetu. Shetani kanitanguliza kwenye kipando, Yesu kanileta naoga kwenye sauna. Usicheze na Yesu Bwana wewe. Bwana asifiwe sana. Wakati tukala chakula tukaenda kulala. Akasema ngoja ni seti namba hapa za kutubembeleza tulale haraka. Akaseti namba kule chini, ta sijui kidude gani kafanya kule, likitanda likaanza kutuzunguka hivi, linazunguka linatubembeleza. Mwenzangu akaanza kukoroma koro, dakika 2 koro. Mimi natafakari, najifanya nimelala kisijalala. Naangalia Yesu, kama sio wewe, hakika huu ni utamu wa Yesu huu. Kama sio wewe nisingelala hapa Bwana, usingenilalisha na wakuu. Bwana asifiwe sana. Anaamka, tukaamka asubuhi, akanambia mtumishi wa Mungu 500,000 iko pale, nimeshaweka mezani, mimi naondoka kwenda bungeni asubuhi, halafu nimeshamwambia dereva atakupeleka, lakini kuna vitenge viko hapa, hebu chagua, hiki nilichukua Marekani, hiki Morogoro, hiki Nigeria, sijui unataka kitenge kipi. Nikaangalia Morogoro nimesha kuvaa sana, Nigeria tulia kwanza, Afrika wewe sijui Kongo tulieni, nataka cha Marekani. Nikachukua pale. Kiinuliwa inuka mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Baadaye nikatoka hapo na gari la mkuu likanipeleka kwangu. Ninachotaka kukuambia hivi, kwa Yesu kunalipa. Hajakaa sawa, mchungaji akapiga simu. Onesimo mwanangu uko wapi? Baba, niko kwenye ujenzi. Kuna kazi kanisani ya kujenga, kuna nini? Kuna tatizo kanisani baba. Akaambia wewe unawaza kazi za kanisa tu. Umepata kazi mwanangu. Wapi baba? Benki. Sasa baba, mbona sijasoma baba?
Akaambia wewe unataka kunichezea? Ulivyoomba Jumapili, baba Kiingereza sijui itakuwaje. Akamwambia Kiingereza chako ni Kiingereza cha mbinguni, robo shakanda rabo horia mama siki yende rebo, toka chuma ulete, toka majini, toka uchawi, toka uchawi, toka uchawi. Hicho ndio Kiingereza chako, njoo. Njoo. Njoo mwanangu, njoo. Akatoka hapo kijana wa watu, kaenda na nguo yake kauka nikuvae. Alipofika, mkurugenzi kasema hapana. Yaani ndio huyo, nguo zake hapana bwana, apelekwe butiki. Unajua unapookoka Yesu anakubadilisha mwili wako na roho yako. Kipindi kile natumikia uganga, kipindi kile natumikia uganga na uchawi, ilifika mahali natumikia uganga na vaa manguo meusi, kila saa ni kujipiga mafushe, usiku silali, mnakwenda kinyume nyume kwenda kutafuta dawa msituni na mizizi. Jamani, nilikuwa naonekana kama bibi, lakini Yesu amenibadilisha. Leo napendeza ndani ya Kristo Yesu. Tunavaa na kupendeza, wana wa Mungu, wana wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akatoka hapo. Kuna mchawi ananiangalia vibaya huyo. Wewe macho yako hata hayanibabaishi. Yaani hayanibabaishi kabisa. Tena nitakutwanga sasa kwa hasira. Na wewe ndio ulionifuata usiku wewe. Ndugu zangu wa matarumbeta, punguzeni kidogo. Najua mna furaha nyinyi. Haleluya. Akatoka hapo mkurugenzi akamwangalia. Akasema hapana, mavazi yake hayafai. Apelekwe butiki. Akapelekwa, nenda kachague suti. Akapelekwa Kariakoo huko. Akaambiwa nenda angalia suti yoyote unayotaka, chagua. Akaangalia, asema mshahara wako tukupe shilingi ngapi? Mkurugenzi aisee, kazi ya kujenga mimi imenichosha. Yaani unajua, yani hata mkinipa 50,000 kwa mwezi nitashukuru. Akaambiwa wewe usiropoke wewe, 50,000 hela gani wewe? Ongea vizuri. Basi hata 70. Akaambia bado. Mchungaji msemee. Akasema basi mumpe 250,000 jamani. Akasema tutampa 300,000 pesa ya kuanzia kwanza, kima cha chini. Akachagua suti, akavaa suti, kachukua suti kama 4 5. Sasa Jumapili kanisani kule kwenye ushuhuda. Waliokudharau iko siku watamtaka Mungu wako. Wachawi wanajua wamezika nyota yako ya utajiri. Wewe ni wa hapa hapa, hapa hapa Geita. Nakwambia hivi, utakapokubali kuokoka, walitegemea utauza mkaa milele hapa. Bwana atarejesha nyota, unakwenda China. Watashangaa tu, wanaulizana ilikuwa kuwaje? Watakutana na malaika kaburini. Jeni mnemtafuta hayupo hapa. Nendeni kanisani kwao sasa hivi ameokoka. Wapi? Pale kwa mchungaji Ngai. Wakija hapo wanakuta katika jina la Yesu na washambulie, wapige kaskazini, piga mashariki. Wataishia tu kuchungulia kwa mbali na kusema wachawi potelea mbali, lakini kazi ninayo, maisha salama, ndoa salama, biashara salama, nalindwa na nguvu za Mungu, napata mara 100 duniani, kisha uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kutoka hapo Jumapili, mwenye ushuhuda Onesimo. Bwana we, nawaambiaga watu kuna miendo ya aina mbili. Unajua kuna mwendo wa madeni na mwendo wa hela. Hiyo ukubali ukatae. Yaani kuna mwendo wa madeni. Unatembea barabarani unashangaa bodaboda inakupitia. Dada, honi nakupiga. Kumbe niko barabarani vipi tena? Dada vipi wewe? Stress za madeni, huna hela. Lakini kuna mwendo wa hela. Huna stress, yani unatembea watu wakasema, hey, yani Onesimo kapata suti mpya, kabadilisha na mwendo, kumbe hawajui alilolitenda Bwana. Ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yako. Wachawi walijua hutazaa milele, watashangaa unabadilisha na mwendo, kumbe mjamzito, umebeba mtoto wa kiume, umebeba mtoto wa kike, hawajui aliyoyatenda Bwana. Haleluya. Taji wako ni kuokoka wewe. Unafungwa kizazi, wanapiga uchawi wa mafundo 7. Hakuna kufanikiwa. Nilikwambia bado tunayo master key, jina la Yesu Kristo. Watake wasitake, lazima ufunguliwe. Maandiko yanasema na yeye aliyefungwa atafunguliwa kwa haraka haraka. Bwana asifiwe sana. Akatoka hapo na mwendo, watu acha wacheke kanisa. Hey, kapata nguo mpya leo. Nataka kushuhudia suti aliyembariki sijui ni nani. Hawakujua. Akafika akapewa mic. Unajua mtu akiwa na hela zinakuwa nyingi hata kama hana kigugumizi. Kanisa nakumbuka wiki iliyopita nilisema hapo nataka kazi benki. Wangapi mlikuwepo? Bwana wewe, si useme tu ushuhuda wangapi tulikuwepo, mbona wote tulikuwepo hapa.
Mnakumbuka eh? Sasa kwa kweli maombi ya baba yangu huyu, Mungu namshukuru sana. Nimepata kazi benki. Kazi yangu ni kusema, sijasoma, lakini kazi yangu ni kusema ripa shandarabo, toka chuma ulete, toka uchawi, toka majini, achia pesa ya benki. Alafu Yesu akikuinua yeye anakuwa mkurugenzi mkuu hata kama kuna mkurugenzi. Sekretari atataka kuingia kwa manager kama kuna kikao haingii. Lakini Onesimo kwa kuwa kambeba Mungu wa vyote, akishika tu kitasa hata kama kuna wakuu wako hapo, akisema katika jina la Yesu, anajua hapa lazima maombi yapite kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nimepata kazi benki, kazi yangu kemea, sija nalipwa 300,000. Na wamesema huu ni mshahara wa kuanzia, baadaye watanipa na gari, na wataangalia utendaji pale, watakaa kikao. Kwa kweli namshukuru Mungu. Yule dada sasa, yule mpaka madhabahuni. Shida nini? Naomba maiki, nipe maiki. Kapewa maiki ashika. Nini shida? Sikizeni wana wa Mungu, niwaambieni, huyu kaka alinifuata wiki ile akaniambia anataka kunioa. Sasa mimi nikaambia Mungu, baadaye nikasema, nikaingia nikasema Mungu nisaidie jamani. Nikaonyeshwa ndio yeye mwenyewe. Acha wakudharau leo, kesho atamtaka Mungu wako. Dawa ni kuokoka wewe. Walikucheka wewe ni tasa, mpe Yesu akuite mama watoto wengi. Mpe Yesu maisha yako. Wamekuita masikini, yule kijana anayezurura kijiweni, nakwambia hivi, kaa ndani ya Yesu. Mpango wa Mungu kwenye maisha yako lazima utimizwe. Yule dada mwenye kubadilisha mawigi alafu asalimiwi hata habari za leo nini, kumbe amekupiga jini sagatanasi. Kaa ndani ya Yesu Kristo, wataona shela yako. Pigia Yesu wetu makofi. Akaanza kujisemesha, akamwambia dada, naomba maiki yangu, nipe maiki dada. Unajua mtu akishakuwa na kiburi, naomba maiki dada, kwani bado tunadaiana? Si nionyesha. Akamwambia dada, nipe maiki, sio leo wala kesho, natafuta maisha, lete maiki, lete maiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanya kazi mwezi wa kwanza, wa pili wakampa gari. Kaka zake maprofesa wanauza mabamia na mgengeni. Aliyembeba Yesu la saba anaendeshwa na Prado. Hayo ndio mambo ya Yesu. Simama juu. Simama juu nikuombee. Acha nisome tabia za majini kwa kifupi hapa. Kifungwa na jini yoyote hapa na uko hapa, kimbia haraka hapa mbele. Nilikwambia yako majini mengine mganga hataki kuyataja. Akiyataja na uganga wake anakufilia mbali. Lakini majini yote kwa Yesu lazima yapige saluti yatoke. Nilieleza hapa, naomba tutulie sasa. Nilisema kuna jini anaitwa ya Aluzaga Mzafari. Jini huyu kazi yake anamlingishia mtu tenda, anamlingishia mtu baraka. Kuna jini anaitwa ya Fauka. Jini huyu anatumiwa kwa utapeli. Kwa wanaume anaweza akaja akakwambia kuna mpango fulani wa biashara, nipe milioni 5, kimpa kuna mizizi fulani anatafuna hapa chini ya ulimi hapa, utashangaa mtu haonekani. Kuna jini anaitwa ya Almauni, huyu kazi yake ni omba, anamfanya mtu kuwa ombaomba. Kuna jini anaitwa Sultan. Sultan ni jini wa mufilis. Yaani mtu anapata mali lakini unashangaa zinapukutika. Kuzimiliki zinapukutishwa. Kuna jini anaitwa Walioni, huyu ni jini wa chuma ulete. Nilikueleza jana, chuma ulete zinafanya kazi mara mbili. Kuna zile ambayo pesa unaiona lakini unanunua matumizi yasiyokuwa ya lazima. Alafu nyingine pesa inapotea kwa njia ya kutatanishwa. Lakini unapookoka utafundishwa jinsi ya kumtolea Bwana fungu lako la 10 na pesa yako italindwa. Bwana asifiwe sana. Kuna jini anaitwa Sagatanas. Sagatanas anabadili asili ya mtu. Tunakuona ni kaka fulani unatembea, kumbe ndani mwako kuna mzee Juma yumo. Tunakuona ni dada fulani unatembea, kumbe ndani mwako kuna bibi Juma yumo, na ndio maana hufiki katika hatima yako. Kuna jini anaitwa Biluni. Biluni kazi yake ni kupiga uchumi wa mtu. Shangaa pesa tu zina uchumi unapukutika. Kuna jini anaitwa Maulana, kazi yake huyu anapiga ufahamu na kuleta maumivu ya kichwa pamoja na kuumwa macho. Kuna jini anaitwa ya Hamza. Hamza kazi yake anapigwa mtu ugonjwa alafu yeye anaficha ugonjwa hauonekani. Unakwenda hospitali kupimwa, unaambiwa mbona wewe ni mzima.
Kuna jini anaitwa Maimuna. Maimuna kazi yake ni kuharibu mimba changa. Tu anapata mimba lakini ikifika miezi 3 zinatolewa ama 4. Kuna jini anaitwa Twagarinus. Twagarinus kazi yake anasimamia ajali za barabarani, katibu wake anaitwa ya Taufiki. Ukisikia tu ajali basi si limefanya fanya nini, tayari ni wao. Na Disemba huku tunakoelekea kuna hatari mno. Kuna jini anaitwa Afiriti, huyu anasimamia ajali za kwenye maji. Ukisikia tu kivuko kimezama, ndio kazi ya huyu. Kuna mwingine anaitwa Zainabu. Zainabu ni jini ambaye anamfanya mtu mwanamke kuwa mchoyo, mwanamume mbaili. Yaani baili hata nguo nzuri hana, hela anakopeleka hata hazijulikani wapi. Mwanamke mchoyo, ugali wa uga tu, ficha hata uvunguni wageni wasile. Ni jini huyu anaitwa Zainabu. Kuna jini anaitwa Hamungu. Hamungu anasimamia magonjwa kama vile moyo, pressure. Kuna jini anaitwa ya Taliki. Taliki anasimamia sukari hasa kwa wanaume. Nilisema jini Taliki wanapigwa zaidi wanaume, lengo ni kuua nguvu za kiume, ndio jini huyu anasimamia hapo. Kuna jini anaitwa ya Twariku, anaongoza waganga wote duniani. Kisisina anaongoza waganga hao wa Tanzania. Ya Jujan ni jini wa mazingaombwe. Machini anamfanya mtu kuwa mvivu wa kazi binafsi, hata mwili wake kuoga. Viongozi wake ni 6,000. Majini yanazidiana, uchawi unazidiana. Yesu wetu hazidiwi na chochote. Kuna jini wa mwisho hapa, nimalizie tu, anaitwa Shamsa. Huyu ni jini wa ukimwi, lakini kuna huyu mwingine Tajiruna, analeta utajiri wa mashetani. Anaweza kuamuru mama yako afe, ndugu zako wanauliwa, anaambiwa uwa mtoto wako unayempenda, lakini utajiri utakuwa wa miaka 3. Sasa yeye haambiwa miaka 3, ila sisi tumepita kwenye uchawi unajua miaka 3, kisha nani una renew tena mtoto mwingine. Ukimaliza watoto unaua mke, wakiisha hao unakata wewe mwenyewe kidole cha mwisho hapa. Ukimaliza hiyo miaka ikiisha wanakuua sehemu za siri. Ukiisha hiyo wanakushusha kuzimu siku 7. Ikiisha hiyo unatoka hapo wanakuua wewe mwenyewe. Majini yanazidiana, Yesu wetu hazidiwi na chochote. Ukikitaka kitabu hiki na kina maombi ya vita yote ninayohubiri hapa na mengine sijahubiri, somo la chapa za kichawi liko humu, jinsi ya kufuta na yale maombi ya vita, kuipiga ile data ya wachawi, kopi iko hapa, jipatie, utasoma nyumbani kwako. Ni shilingi 10,000 tu. Sasa niwaombe kama kawaida yetu wote tusogee hapa, nikubariki, nikufunike kwa damu ya Yesu, uende salama nyumbani. Usije ukapigwa na roho huko. Kuna kipindi nilihubiri mkutano, niliwaambia watu, baba mmoja na mke wake wakajifanya majeuri wakaondoka. Kitendo cha kuondoka si kwamba wachawi wanapenda haya mahubiri, utapigwa huko alafu useme nimerogwa na mhubiri nilipotoka kwenye ule mkutano. Kumbe kiburi chako kimekufanya upigwe. Yule baba akachukua mke wake wakaenda, bahati mbaya sio alifanyaje, mtoto kaenda kagongwa na semi trailer. Nikasema wametaka wenyewe. Mimi nafahamu roho za fisadi na wachawi wako hapa na waganga wapo hapa, wewe huwajui. Lazima wakae hapa. Tunakwambia subiri, ufunikwe kwa damu ya Yesu uende, unakurupuka unaondoka. Litakalo kupata usitutafute. Naomba tusogee hapa. Mlioko pale, wamama pale wote naomba mbarikiwe sana. Sogeni hapa. Mlioko chini ya mwembe, Mungu awabariki. Tusogee. Ndugu zangu, kaka zangu kule tusogee, wengine kule tusogee hapa. Niwabariki, mwende nyumbani.